Naam, habari za Jumapili mtazamaji wa Azam TV, karibu sana katika mkutano huu. Jambo la nchi leo liko hapa siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tuna mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda, mchezo wa kufuzu kucheza AFCON 2023. Baada ya mchezo wa ugenini, sasa tuko nyumbani, mchezo ambao utachezwa Jumanne saa 1 za usiku. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kwenye jambo la nchi kuna hamasa kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na tayari wadau mbalimbali wakiwa wanaendelea kuchangia tiketi za kuhakikisha kwamba uwanja huu unajaa. Na leo jambo la nchi tupo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakub, lakini pia akiwa ameongozana na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Na mwenyeji wa mkutano huu ni Katibu Mkuu wa Wizara Saidi Yakubu. Atatueleza kikubwa ni kipi, lakini pia tutamsikia Rais wa TFF Wallace Karia katika jambo hili la nchi. Karibu sana.
Asante sana. Habari zenu ndugu wanahabari. Ni imani yangu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo, na tunawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi katika jambo hili la nchi, jambo la kitaifa ambalo tutazungumza mawili matatu kuhusiana na shughuli kubwa ambayo iko mbele yetu, ambayo ni kampeni ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza katika fainali zijazo za AFCON. Tuko kwenye nafasi nzuri kama ambavyo rais ataieleza baadaye. Tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kufuzu, hasa baada ya ushindi wa juzi kule Ismailia, na sasa serikali imejitoa kimasomaso katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana bega kwa bega na wenzetu wa TFF pamoja na wadau wote wa soka katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Nchi yetu tangu uhuru imecheza kwenye AFCON mara mbili tu, na Mungu akijalia, Mwenyezi Mungu akituwezesha, fainali hizi ambazo zinakuja kama tutafuzu tutakuwa ni mara ya tatu. Ni zawadi kubwa sana ambayo tutakuwa tumempatia Mheshimiwa Rais pamoja na taifa kwa ujumla. Sasa tuliona tuitane leo tuwaeleze yale ambayo serikali tunafanya, tumefanya, lakini pia tunakusudia kufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, lakini pia katika kuwashirikisha wananchi. Awali ya yote tuanze kwa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika namna kubwa ya ambayo amejitoa katika kusaidia michezo kiwizara na kitaifa kwa ujumla. Tunaona juhudi zake zinazaa matunda. Baada ya ushindi wa juzi ameongeza hamasa zaidi kwamba vijana wetu katika mechi zinazofuatia watakapocheza kila goli atalilipia kwa shilingi milioni 10 kama hamasa mojawapo. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais pia ametoa jumla ya tiketi 7,000 zile za mzunguko ili Watanzania waje bila gharama kuingia katika mechi hiyo. Lakini pia niseme kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna yake pia ya kutusapoti katika mechi hii, ambapo naye aliongeza tiketi 2,000. Kwa hiyo jumla kwa viongozi wetu hawa wakubwa tayari tunazo tiketi 9,000. Na sisi katika wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, tulikaa tukakusanya wadau mbalimbali na tumefanikiwa kupata tiketi nyingine 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba upande wa serikali tunatoa tiketi 20,000 ambazo zitakwenda kwa mashabiki na tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo tutafanya katika mkutano wa leo ni kukabidhi tiketi zile ambazo serikali, mnaziona hizi tiketi hapa, zile tiketi ambazo tayari serikali imekwisha zinunua, tuwakabidhi wenzetu wa TFF ambao ndio wataweka utaratibu wa namna ya kuzigawa, na nadhani watawatangazia katika mikutano ijayo au katika utaratibu ambao watauona unafaa. Lakini tunawashukuru sana wenzetu kina Ndimbo Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe pia katika kampeni ambayo yanaiendesha chini ya uangalizi wa rais wa TFF ambao na wenyewe wamekwisha weza kupata tiketi takriban 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba sasa hivi tuna tiketi za kuwapa Watanzania waingie. Wao kiingilio chao ni kujitokeza tu hapa uwanjani, tiketi 31,000 za mzunguko. Mzunguko katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa Unachukua watu 45,000. Kwa hiyo tuwahakikishie pia kwamba katika press conference ambazo zinafuata kabla ya mechi tuna uhakika kwa sababu bado wadau mbalimbali wanaendelea kutuchangia, tutakuwa na jumla ya tiketi 45,000 tutazifikisha. Hilo tunalo imani nalo kabisa. Niwashukuru sana wadau ambao wamejitokeza katika kutuunga mkono ndani ya serikali kiasi kwamba tumeweza kupata tiketi hizi 31,000 kwa jitihada za wenzetu TFF pamoja na wadau wa Simba na Yanga ambao wamekuwa wakishirikiana na TFF na wengine ambao sisi tumeshirikiana nao, na mimi binafsi pia naomba niwashukuru makatibu wakuu wenzangu ambao na wenyewe pia wamekuwa wakinipigia simu wakichangia. Kuna ambaye amechangia tiketi 100, kuna mwingine 200, 300. Lakini kama mnavyojua watendaji huwa hawapendi kutajwa, lakini nawashukuru sana wenzangu ambao nao wenyewe wamejitokeza katika kuchangia tiketi hizi, na nawasihi na wengine ambao wanaweza kujitokeza basi wajitokeze waweze kununua tiketi ili Watanzania wapate burudani, lakini waiunge mkono timu yetu siku hiyo ya tarehe 28. Lakini vile vile labda nirejee tu kwamba sisi katika serikali tunalitamani sana hili jambo la Tanzania, timu yetu ya Taifa Stars kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika AFCON. Na kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri Pindi Hazara Chana alikwisha tangaza donge nono ambalo serikali italitoa kwa timu itakapofanikiwa kufuzu kwenda katika fainali hizi, ambalo ni la shilingi milioni 500 ambazo serikali itakabidhi kwa timu pindi itakapofuzu. Lakini labda pia katika mchango mwingine wa kuzungumza, nashukuru sana tuna ushirikiano mkubwa na wenzetu wa TFF, ni kwamba kama mnavyofahamu Tanzania timu yetu ina kocha mpya, na kocha huyo ni sisi serikali tunamlipia mshahara baada ya kupokea maombi, na tunaendelea na juhudi za kuangalia tufanye kile ambacho kinawezekana, na huko baadaye kutakuwa pia na sapoti zaidi katika timu yetu ya taifa. Kimazoea hasa timu za taifa huwa zinaangaliwa na serikali, lakini ni mazingira tu ya hali halisi. Ndio hapo ambapo sisi kwa mchango wetu unaanzia kwanza na kumlipia kocha mshahara. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumejitoa haswa katika kuhakikisha kwamba timu yetu hii inafuzu. Tumetoa hizo tiketi ambazo nitamkabidhi Mheshimiwa Rais Karia hapa sio muda mrefu, lakini tuna mchango wetu katika gharama za kocha, lakini pia tuna donge nono ambalo tumelitenga mahususi timu yetu itakapofuzu. Mazingira ameniambia Rais Karia yako vizuri, labda naye ataeleza kidogo, lakini tuna imani kwamba kwa haya ambayo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inayafanya, vijana wetu watahamasika, taifa litahamasika, watu wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo ya tarehe 28 katika mchezo ambao utachezwa hapa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kubwa tuliloitia ni hilo, lakini tulisema kwamba tuzigawe hizi tiketi na kuwaomba waandishi wa habari kupitia kwenu muwatangazie Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ambao ni wa marudio dhidi ya Uganda baada ya sisi tulikuwa tumeibuka na ushindi, ambapo kama wizara kama serikali tuliwakilishwa na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, ambaye ndio Mheshimiwa Naibu Waziri katika wizara hii yenye dhamana katika utamaduni, sanaa na michezo. Labda nimkabidhi Mheshimiwa Rais tiketi zake kwanza kwa ajili ya kuzigawa kwa Watanzania katika utaratibu atakaoona, halafu baadaye pia naye nitamkaribisha, halafu tutajibu maswali kama yatakuwepo. Hizi zote tiketi ni za kwako, lakini labda kwa simbo tu labda nikukabidhi mbili tatu. Hizi zote ni tiketi ambazo ndio tunawagaia Watanzania. Yote maboksi haya, maboksi yale, maboksi hayo ni tiketi 20,000 kwa kuanzia, lakini ziko nyingine pia kesho zitapatikana. Asante. Nashukuru sana. Kwa hiyo hizi na hizi ndio sample ya tickets ambazo tunawapatia Watanzania. Na ziko za
Hizi ni kadi ambazo zimeshaingizwa hela. Serikali imeingiza hela kwa ajili ya mzunguko.
tayari
Kwa hiyo wale ambao watapewa hizi wanakuja wanaskani kwenye mageti katika utaratibu ambao utatangaziwa na nitaongea baadaye.
pita tu kwenye mageti pale. Sawa, basi hizo ndio tiketi 20,000 Tayari kwa ajili ya Watanzania. Hii sasa ni za kwako bwana.
Asante sana. Asante, asante.
Sawa sawa. Asante. Basi labda naye tumkaribishe azungumze, alafu baadaye tutajibu maswali. Sasa nadhani nikupishe hapa kwa jinsi maiki zilivyoandaliwa, ukae hapa hapa.
Ndio nyingi. Tupate baraka kidogo. Ramadhani. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Saidi Yakubu, waandishi wa habari wengine wa Ndimbo na wasaidizi wake kutoka TFF, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha leo tuko hapa katika muda mzuri, kwa sababu tuko na hamasa ya ushindi ambao tumeupata kule. Lakini pia leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba angalau Watanzania tumekuwa na furaha. Juzi tulikuwa kwenye kamati ya bunge kule, wabunge walisisitiza kwamba Watanzania tuko kwenye nafasi nzuri pia ya watu ambao wana furaha, ingawa sio zile za juu, lakini kitu kimoja hapo alichosema kwamba kinasababisha furaha kwa Watanzania ni mchezo wa mpira wa miguu. Nadhani hilo pia mtaungana pamoja na waheshimiwa wabunge. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa anayotoa kwenye michezo hasa mpira wa miguu. Sisi tunashukuru hilo, yeye pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wote, bila kuisahau wizara yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana kama waziri wa michezo na naibu wake, lakini katibu mkuu pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara. Tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, na niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu aliona ule ushirikiano tulionao wa Tanzania na wote tulikuwa na nia moja, ndio maana tumepata ushindi. Leo nichukue nafasi hii kushukuru kwa tukio hili ambalo tuko hapa la kutukabidhi tiketi hizi. Hizi tiketi tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanyika, na nadhani kwa hesabu zilizoko tayari zaidi ya nusu ya uwanja tunategemea washabiki waje, mbali ya kwamba kutakuwa na changamoto kidogo za mwezi wa Ramadhani, lakini tunapokuwepo mashindano kama ni fursa nyingine nazo tutatoa kwa jasiriamali kuhakikisha kwamba angalau wengine wanapata muda wa kuwasevu futari wale ambao watakuwa wamewahi, kwa sababu hawatakuwa tena na gharama ya kununua tiketi, itakuwa la gharama yao kuweza kupata futari. Sisi tunacheza na Uganda. Uganda katika eneo hili ni washindani wetu, nadhani mnafahamu, ingawa lazima tuweke rekodi sawa. Uganda wametufunga kwenye challenge mara nyingi, wametufunga juzi kwa mara ya kwanza kwenye chani. Bahati tunapocheza mashindano haya ya chani na AFCON, hii ni mara ya pili sisi kuwa na Uganda kwenye AFCON. Mara ya kwanza tulikuwa nao tukaqualify sisi na wao, na matokeo ni kwamba hawajatufunga kwenye AFCON. Tulitoka draw Uganda tukawafunga hapa, na leo pia tumewafunga kwao, kule ni kwao ingawa ni Egypt. Kwa hiyo rekodi ziwe sawa kwamba Uganda sawa, ukihesabu wametufunga mara nyingi kwenye michezo mingine hasa ya challenge labda na hizi under age, lakini pia under age ukiangalia kama unafuatilia vizuri pia tumeweza kuwafunga pia. Lakini kwa mashindano ya AFCON sisi tumebaki bado vidume kwao, lakini hilo halitusababishi sisi tukabweteka. Mechi ya Uganda siku zote sio rahisi, sio rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu ni wenzetu ambao tunafahamiana na ni wenzetu ambao nao wanajipanga kama sisi, ingawa tunakwenda kwenye mazingira tofauti. Bajeti yao ya timu ya taifa ukilinganisha na ya kwetu ni vitu viwili tofauti, lakini pia nimpongeze mwalimu, niwapongeze na wachezaji kwa kuweza kufanya yale ambayo ameweza kutupatia sisi ushindi kwenye mechi ile. Kwa kushirikiana kwetu sisi kama tulivyoanza na serikali na wadau wengine wote ambao wametikia wito wa serikali kwa kupitia utaratibu wa serikali wamechangia tiketi hizi, ni kuhakikisha kwamba angalau Tanzania lile ambalo tunasifiwa duniani na Afrika kwa ujumla kwamba tunapenda mpira wa miguu na tunaingia kwa wingi uwanjani, isionekane kwamba tunaingia tu kwenye michezo inayohusu Simba na Yanga, lakini pia hata michezo ambayo inahusu timu ya taifa. Lakini pia mechi ya mwisho ambayo tulicheza Uganda hapa tulicheza michezo ya AFCON na Uganda, pia uwanja ulikuwa umejaa. Lakini pia kuna mechi ya mwisho tulicheza timu ya taifa, ilikuwa tunacheza na Burundi, kama mnakumbuka ile kuqualify kwenda hatua za ilikuwa ni kombe la dunia kuingia hatua za group stage, uwanja pia ulikuwa umejaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba Tanzania tutumie nafasi hii ya wadau walioitikia mwito wa serikali kuweza kutoa tiketi zao, lakini pia na viongozi wetu kuweza kutoa tiketi zao waweze kuja uwanjani wakiwa wamevaa ikiwezekana jezi za timu zetu kutokana na rangi yao wenyewe wanayoona kwamba ili mradi iwe kwenye bendera yetu tuweze kuja kupambana kuhakikisha kwa tunapata ushindi. Itakuwa ni historia tumeweka ndani ya miaka mitatu minne kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye AFCON. Tumekosa AFCON ile ya Kameruni, na nadhani mazingira ya kukosa ile AFCON wakati tunajitayarisha, timu yetu inajitayarisha kwa mechi ya Equatorial Guinea ambayo ndio ilitutoa ile mechi, tulikuwa tunahitaji draw tu tuweze kuqualify, ndio ilitokea kifo cha mpendwa wetu Rais Magufuli. Kwa hiyo hata usafiri ambao tulikuwa tumepanga jinsi ya kusafiri kwenda Equatorial Guinea ilikuwa ni shida tupu. Tumefika kule, bahati mbaya tukapoteza ile mechi, ikawa imetutoa kwenye mchezo. Lakini safari hii tunacheza nyumbani na Mwenyezi Mungu atatulinda, atatusimamia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vizuri mchezo. Kuhusu tiketi hizi tunaziacha kwa ndugu zetu ambao wamefanya jitihada, Ndimbo na timu yake ya Ahmed Ali Alikamwe pamoja na nani yule Hashim Ibwe. Lakini kwa sababu ni wenzenu tunawaachia na nyinyi pia, kama kuna utaratibu pia mtaona mzuri mkiwashauri, alafu kesho watatoa statement kwamba tutafanya vipi. Mimi nimekabidhiwa na serikali, kama ambavyo serikali iliona isilichukue hilo jukumu la kugawa tiketi, na mimi kama TFF nalirudisha kwa Ndimbo. Itafanyika ndani ya ofisi za TFF na maamuzi yatafanyika, hayo ni maamuzi ya TFF, lakini tumewaachia hawa pamoja na nyinyi mtasaidiana kuhakikisha angalau tunaona njia ambayo ni bora zaidi ya Watanzania ambao watatumia fursa hii. Lakini pia nadhani wana utaratibu mwingine na maeneo mengine ambazo tiketi bado zitaendelea kuuzwa, lakini pia atatoa statement kama anavyotoa, kama kuna ambazo ziko sold out zitatangazwa, kama kuna nyingine bado zitaendelea kuwepo ataendelea kutoa mara kwa mara taarifa, na zikifika kwenu na nyinyi mtatusaidia. Kitu kikubwa ni wapongeze waandishi wa habari, ni washukuru kwa kuchukua positive toka timu ya taifa imeitwa. Mbali kulikuwa na maneno madogo madogo, lakini tumeenda positive wote, na baada ya timu comment zimekuwa positive, zimewapa moyo wachezaji wetu. Wameingia alfajiri ya leo na leo watatrain, na nadhani na kesho labda kama utaratibu kama technical bench itakavyoamua, lakini ukiongea nao wako tayari kwa mchezo. Jana walitrain Misri kule. Okay. Confirm tayari. Okay. Haya, ameniambia hapa Ndimbo kwamba baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo. Na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alivyokuja alipewa timu orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu nisamehe bwana, mimi na katibu mkuu tumekuwa na yule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu, bado tulikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanasema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa. Hapana.
Ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya nini, anaangalia. Kwa hiyo lakini pia huko nyuma ilikuwa ni rafiki yetu sisi, alikuwa anatayarishia mechi timu zetu, ukisikia zimeenda Uturuki, zimeenda wapi, yeye ndio alikuwa msaada wetu tu, lakini wakati huo ilikuwa bado hatujaona kwamba tuweze kuwa naye. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kuwa naye, lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeplay role kubwa sana ya huyu mwalimu wetu kuwa naye hapa. Lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa michezo Ali Mayai, tulikuwa naye katika michakato yote hiyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania vizuri zaidi. Hata mechi yetu ya Uganda aliifuatilia, ya hapa Dar es Salaam na kule. Kwa hiyo tunafanya jambo hili kwa kushirikiana na kwa nia njema, na ndio maana limetupa faraja leo tumekutana hapa, kuliko tulikuwa tumepoteza mechi ile. Nadhani hata hii hamasa ya kutafuta hizi tiketi isingekuwepo. Lakini karata yetu ya kuingia AFCON ni kesho kutwa Jumanne tarehe 28 saa 1 hapa kwa dakika 90 hizo. Mwenyezi Mungu atupe kibali chake tuweze kupata ushindi wa kuweza kutupeleka AFCON. Mheshimiwa Katibu Mkuu nashukuru, na waandishi wa habari nashukuru. Asanteni sana.
Kwa kuongezea, waandishi wa habari wa online wamechangia tiketi 100 pia.
Asante. Naambiwa kwamba kuna waandishi wamechangia pia tiketi 100.
Asante.
Tunawashukuruni sana.
Asante sana.
Tiketi moja 3,000 siku hizi ndio msemo wa siku hizi. Tiketi moja 3,000. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza. Tuna tiketi za kuongeza zifike tiketi 45,000. Kwa hiyo basi hizi 3,000 3,000 tujitokeze, tuziongeze ili mambo yawe mazuri. Hizi hapa 20,000 lakini na 11,000 ambazo wenzetu kina Ndimbo, Ali Kamwe, Ahmed Ali na wenzake wamefanikisha, jumla 31,000 na zinaendelea, na wako pia ambao wananunua wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuruni sana Watanzania kwa namna ambavyo wanajitokeza. Sasa kubwa ni kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yetu. Ziko tiketi za categories au madaraja mengine VIP A, B, C na kadhalika, lakini sisi tuliona kwanza tujaze tiketi za mzunguko kwa sababu hamasa kubwa tunataka tuwe nayo katika ushiriki wa wananchi, na pia tutagawa tiketi kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya ili wahamasishe wadau wao waweze kushiriki kuja kuangalia mchezo huu. Kuna maswali.
Kesho tutaendelea pia na hiyo
Na kampeni hii inaendelea. Kesho pia wenzetu kina Ndimbo, Ahmed Ali na Ali Kamwe watakuwa pia na mkutano mwingine ambao nadhani huo sasa ndio utakuwa unaeleza utaratibu wa wananchi watakavyopata tiketi hizi au wakazi wa hapa Dar es Salaam na maeneo ya jirani. Lakini najua Mheshimiwa Waziri pia ametoa ofa kwa vyombo vya habari kadhaa kuendesha ya mashindano ya quiz ambayo wanaojibu watashinda. Hizo tiketi pia zitakuwepo na zitasambazwa kama ambavyo zilikuwa zimeahidiwa katika vituo husika. Kwa hiyo kikubwa kwetu sisi ambacho tunakiomba ni Watanzania wajitokeze kwa wingi, waiunge mkono timu hii kama ambavyo tiketi hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wengine, wadau wetu, mashirika, makampuni na watu binafsi, pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani kama kuna maswali basi labda Bwana Ndimbo wa taratibu hapo tuweze kuwajibu, lakini kubwa tunaowaomba ni kujitokeza kwa wingi siku ya Jumanne. Sasa ishaonekana tiketi sio kikwazo tena, ni nyinyi wa Tanzania ambao mnatuangalia, kutufuatilia, basi tujitokeze kwa wingi.
Ni maswali yanayohitaji ufafanuzi.
Kama kuna mtu anataka ana swali, anataka ufafanuzi, basi tunaweza tukayajibu.
Sawa, nilikuwa na maswali mawili kwa Rais Karia. Swali la kwanza ni namna gani yeye alivyokuwa na matamanio ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu kwenye mashindano ya AFCON ambayo itakwenda kufanyika pale nchini Ivory Coast, kwa sababu kwa mara ya pili Stars inafuzu mashindano haya, ilifuzu ikiwa chini yake baada ya miaka 30, 2019 timu ikafuzu kwenye mashindano pale nchini Misri, na hivi sasa tupo kwenye njia sahihi ya kwenda kwenye kufuzu mashindano haya. Sasa yeye kama rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, nini ambacho anakitamani kwa wakati wake? Kwa sababu tumeona kwamba kwenye wakati wake sio tu timu ya taifa ya Tanzania ambayo imekuwa na mafanikio, bali mpira wetu kwa ujumla, ukiangalia kwenye vilabu vya nchi yetu pamoja na timu ya taifa Gani yeye anafarijika kutokana na serikali kuunga mkono jitihada zake yeye kwenye kuinua mpira wa Tanzania?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ongeza sauti kidogo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Tuliweka historia tukiwa na mzee wetu Mwakyembe kama waziri na wenzake aliokuwa nao kwenye wizara, lakini wakati huo tulikuwa na kipenzi chetu Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke pema, alikotangulia mbele ya haki. Sasa hivi tuko na mama, tumeweka historia kwenda kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17, lakini leo tena tuko na waziri mwingine pamoja na timu yake mpya. Kwa hiyo niko ni sehemu hiyo, lakini mimi kinachonifariji ni kwamba mshikamano tulionao siku zote, mimi naamini kwamba mshikamano unapokuwepo ndio tunapata matokeo chanya. Hii hali niliongea nao na simu hata kabla ya mechi au nilikuwa naongea nao ile ya juzi, niliwaambia mimi ile mechi tunashinda. Sikujua kwamba tunashinda kiasi gani, lakini niliwaambia tunashinda. Hata wengi walinipigia simu, kwa nini ulizungumza hivyo? Nilizungumza kwa sababu mnapokuwa mko pamoja, kila mmoja nia yake ni ushindi, hamna anayelalamika, hamna nini, tunakwenda vizuri. Lakini tumekuja katika kipindi ambacho kilikuwa tuna furaha ya timu zetu mbili kuqualify kwenda robo finali ya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ile furaha ilikuwa ni ya muendelezo. Ninachofarijika ni kwamba furaha hii na umoja wetu ndio. Lakini pia swala la pili ulisema ni
Matamanio yako.
Farijika namna serikali.
matamanio yangu ni kwamba serikali toka uongozi wangu umeingia imenisapoti kwa njia mbalimbali. Niliona wakati ule Mzee Mwakyembe, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makonda walikuwa wanatusaidia, wote ni kutoka serikalini, na mwendelezo ule umeendelea mpaka sasa, ingawa sasa viwango vya awamu ya sita vinakuwa ni vikubwa zaidi ambavyo vinanipa faraja kubwa. Kwa hiyo kama alivyoongea katibu mkuu kwamba majukumu ya timu za taifa ni majukumu ya serikali, mimi kabisa naona karibuni kabisa tunarudi huko kwa hawa watu ambao tuko nao wanatusimamia na wanamshauri rais, ni kwamba tutakuwa wakati mwingine sasa mimi na wasaidizi wangu hatuwezi kuumia kichwa kwamba tunahitaji tiketi ya ndege, tunahitaji tunapokwenda kufikia kule kwenye hoteli, tutakuwa tuko comfortable, tutakuwa tumeandamana na viongozi au wahasibu wa wizara ambao ndio watakuwa wanafanya hilo. Na hilo kwa jitihada nilizoziona zinafanyika, hilo naliona linakaribia. Kitu kikubwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo na awape afya njema, lakini pia awape amani ili waweze kufikiria zaidi ya kuweza kusaidia sio mpira wa miguu tu na michezo mingine yote Tanzania.
Swali lingine au ufafanuzi? Yes.
Ungetaja majina ili tuwatambue.
Majibu sawa.
Sawa, naitwa
Majibu sawa.
Sawa.
Hebron Faiton kutoka G Sports. Maswali yangu mawili kwa rais wa shirikisho ni tumeona ongezeko la wachezaji wengi wa Kitanzania kwenye national team ambao wanacheza nje pia, hata ambao hawakupitia hivi vilabu vikubwa kama ambavyo watu walikuwa wamezoea, kwa maana mchezaji kama Haji Mnoga, lakini Benistar Saidi Hamis. Pengine kama shirikisho kuna jinsi ambavyo mmefarijika kuona vile, lakini pia mnafanya juhudi za makusudi kuendelea kufuatilia Watanzania wengi zaidi ambao wanacheza nje kwa kusaidiana na benchi la ufundi mara baada ya kuona tunao vijana kadhaa ambao wanafanya vizuri na wanapata nafasi ya kuja kucheza kwenye timu yetu ya taifa. Lakini swali jingine kidogo litakuwa kwenye vilabu hapa. Chini ya uongozi wako tumeshuhudia matunda mengi sana mazuri, ikiwemo juzi zinavyoitwa national team za kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu, lakini imefikia level ligi yetu inatoa wachezaji kwenda kwenye mataifa ambayo mengi yametuzidi kwenye alama zile za FIFA, kwa maana ya FIFA ranking. Zambia, unaweza kuona DRC, lakini umeona Senegal. Kuna kitu ambacho kama serikali pia mmeitazama na kuona yes, tunahitaji nguvu zaidi pia kusupport hivi vilabu kwenye uwekezaji.
Ndugu zangu waandishi, na niwaombe kwamba press.
Conference hii inakuja kwa sababu ya jambo la nchi ambalo litakuwa Jumanne Machi 28. Sasa maswali mengine yanatuondoa kwenye mstari ambao tuko nao hapa, tuko na tiketi pamoja na mambo mengine. Naomba maswali hayo President atayajibu wakati mwingine. Leo tukae kwenye jambo la nchi, tusiondoke hapa. Kwa hiyo kama kuna swali ambalo linahusiana na jambo la nchi, tafadhali.
La mwanzo kwa jibu la kwanza.
Swali langu naenda kwa Rais Karia. Ametueleza hapo kwamba kocha wa timu taifa amewarejesha kambini, kwa maana ameunganisha kwenye kikosi Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Mlimshauri nyinyi kama uongozi kwamba tuwarudishe, ama mwalimu mwenyewe alisema baada ya kushinda mchezo wa Jumanne tarehe 28 tunahitaji kuona nguvu ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein?
Never katika maisha yangu naheshimu taaluma. Mimi tushampa kazi mwalimu, yeye ndo anaita wachezaji wake. Kwa hiyo hata leo angeamua amemuita John Bocco, amemuita Erasto Nyoni, sisi tunamsikiliza. Kawaida huwa siingilii kazi za watu. Yeye tumeshampa majukumu na katuambia atatuvusha, atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo masuala mimi kwanza nimepata taarifa humu humu kwamba ndivyo ndo kaniambia, kwa sababu tayari yeye ni afisa habari kashapokea. Kwa hiyo akaona kwamba angalau nilizungumze mimi. Lakini sisi katika uongozi wetu kama anashauriana atashauriana na technical bench lake. Kwa hiyo haya ni maswali ya kumuuliza, labda kuuliza wasaidizi wake, lakini pia sidhani kama sasa hivi ana nafasi ya kuja kuzungumzia kitu tunachoangalia. Twende tukahakikishe kwamba tunashinda. Tusirudi tukaja tukachukua kazi ambazo sio za kwetu.
Labda la kusema hapo, labda la kumuongezea Mheshimiwa Rais kama alivyosema mwanzo, huyu ni kocha anaijua sana Tanzania, anaujua sana mpira wa Tanzania. Mwenyewe kwa kauli yake alipokuwa akitambulishwa Dodoma ni kwamba anajua mno soka la Tanzania. Kwa gharama zake amekuwa akija mara kwa mara kuangalia mechi kubwa na amekuwa akifuatilia kwenye television. Tunashukuru kwamba kupitia Azam ligi yetu inaonyeshwa kutoka nje, na ligi yetu labda niwaambie tu huwa inavutia mpaka watu wa mataifa mengine kuja kwenye mechi kubwa kubwa. Mimi nawajua watu kutoka Burundi zikiwa zinacheza timu kubwa hapa, wanasafiri mpaka Kigoma, wanachukua ndege, wanakuja wanaangalia mechi afu wanarudi Kigoma, alafu wana drive kwenda Bujumbura kurudi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaifahamu vizuri Tanzania. Lakini pia mnajua amekuwa Kenya hapo, ni kocha, amekuwa Burundi, maeneo ya karibu na sisi. Kwa hiyo anaifahamu vizuri, yani hahitaji kueleweshwa kwamba huyu bwana mzuri huyu hivyo, lakini kama alivyosema kitaaluma, kimaadili sio kitu cha kumuingilia, hiyo tunamwachia yeye. Sisi tunaangalia haya ya ujumla tu katika kuhakikisha kwamba anakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi yake, na matunda mnayaona.
Na wachezaji wa nje anao orodha wa Tanzania zaidi ya 40 wanaocheza nje, na wengine ameshindwa kuwajumuisha kwa sababu angalau kuna na sheria zetu kidogo zinatubana. Ndio maana katika mmoja wapo ya watu wanaolilia uraia pacha ni mimi. Utakapokuwepo uraia pacha, ina maana tutakuwa na urahisi zaidi wa kuweza kupata wachezaji. Kwa hiyo kwenye michakato hii aliyoleta orodha yake kubwa tu, lakini baadaye kaja yule ni mzaliwa wa Algeria, lakini ana uraia pacha, ni Mbelgiji. Kwa hiyo sasa hivi anatumia passport ya Ubelgiji, lakini bado pia ni raia wa Algeria. Kwa hiyo alifikiria Tanzania labda ni kama Algeria, lakini baadaye kwamba hapo kakwama, kwa sababu kuna wengine tena hatuwezi kuwatumia kwa sababu tayari wanazo passport za nchi zile walizoko kule, lakini pia hawawezi kuja huku kwa sababu utakapowapa passport inabidi waache ule uraia walioko kule. Atakapoacha, kutokana na sheria za European Union hawezi tena kwenda kucheza kule, ina maana anakuwa disqualified. Kwa hiyo uraia pacha ni muhimu sana, lakini hata yule kijana ambaye amemtoa Saudi Arabia, Hamisi Said Hamisi Junior, yeye amemuona huko, alipomuuliza akagundua ni Mtanzania, akaja akamleta. Lakini pia kuwa na mwalimu yule ni faida kwetu, amewapeleka zaidi ya vijana Zaidi ya 30 wa Burundi kwenda kucheza nje. Lakini pia kama mlivyoambiwa alishacheza mechi 20 na timu ya taifa ya Kenya bila kupoteza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumevizingatia, lakini tunamheshimu mwalimu kama kawaida, sisi hatuingiliagi utaalamu.
Swali lingine ama ufafanuzi?
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Atupokee haya mawili ya mwisho alafu
Aanze yule kwanza wewe.
Swali inaelekeza kwa President wa TFF. Tumeona kwamba serikali na wadau mbalimbali wakichangia kutoa tiketi kwa ajili ya mashabiki kuja kuwashabikia wachezaji, kwa sababu tunaamini wachezaji, mashabiki ni wachezaji wa 12. Labda TFF kwa upande wenu hamuoni kuna haja sasa na nyinyi kuunga mkono hawa wadau wengine pamoja na serikali, labda pengine kutoa tiketi hizo zilizosalia katika mzunguko, au hata kusema kwamba ni katika mengine, basi sisi tutasimamia hayo, mashabiki waingie kwa wingi zaidi?
Ujue sisi ndio tunaopewa hizi tiketi, na mpaka serikali inafanya hivyo inajua kwamba sisi, kwa sababu tumelipa tiketi za timu kwenda kempu kule Egypt. Hivyo ni jitihada tayari serikali imeziona. Kwa hiyo labda kukufurahisha tu mimi nitakupa tiketi moja.
Swali la mwisho hapa kwa
Sawa, Mheshimiwa, umemsikia rais akiwa anasema pia kilio kikubwa ambacho yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanalilia ni uraia pacha kwa wachezaji, kwa sababu kama mwalimu kuna wachezaji ambao walikuwa
naomba tusijikite huko, tujikite kwenye mechi tafadhali.
Hebu hilo jamani tuache, tujikite kwenye mechi.
Tujikite kwenye mechi tafadhali.
sawa.
Tuombe Mwenyezi Mungu ishara akitujalia sisi tukiwa tumeshamfunga Uganda, basi ndimbo ataangalia utaratibu gani wa kuweza kuja kuzungumza na nyinyi. Kuna mengi ya kuzungumza na nyinyi. Zungumza na nyinyi mengi sana. Angalau wengine na nyinyi na hizo kazi zenu za uagent wa wachezaji pia tuwaambie, pia nimemwambia atayarishe semina kuonyesha kutenganisha ukiwa mwandishi wa habari usiunganishe na kuwa agent au meneja wa mchezaji.
Haya jamani, nafikiri tumekuwa na muda mzuri, tunawashukuruni kwa wakati wenu. Kubwa tunaloomba Watanzania waiombee timu yetu, wajitokeze kwa wingi kwa wale ambao wanaweza, wale ambao pia wanaweza wanunue tiketi ili mashabiki wengi zaidi wajitokeze. Nitoe wito kwa viongozi hapa mkoa wa Dar es Salaam ambao tutawasiliana nao watusaidie mashabiki waje uwanjani siku hiyo. Tunawaahidi kwamba tutatoa kila aina ya ushirikiano sisi kama serikali katika kuhakikisha ushindi wa siku ya tarehe 28 ambao utatuweka pazuri sana katika kufuzu kwenye fainali hizi za AFCON. Na sasa hivi Tanzania haitizamwi tena kama kichwa cha mwendawazimu. Sasa hivi Tanzania ni mshindani apasaye, na hayo ni maneno ya kamati ya bunge juzi tulikuwa na Rais Karia. Hicho ndio walichokiona, wametupongeza, wameipongeza TFF, wameipongeza wizara kwa juhudi kubwa ambazo zinafanyika. Kwa hiyo kubwa tunaloomba, jambo la nchi, tarehe 28 tuwe tayari, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zimetolewa, serikali imetoa, wadau wametoa na wanaendelea kutoa. Kwa hiyo wananchi jitokezeni kwa wingi, tuishangilie timu yetu siku hiyo. Nawashukuruni sana, asanteni sana, shukrani.
Nashukuru. Asante sana.
Shukrani, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.